Gilly Bonny Online TV.
We should speak and we should speak the truth about hizi forces ambazo zipo na zinahatarisha mustakabali wetu, si tu wa kisiasa, lakini pia wa kiuchumi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Sasa hapa Tanzania tuwe macho, tuwe macho sana, tusirelax, kwa sababu kuwa na parallel state inawezekana. Tena huwa inatazama hata mfano wanatazama chama. Kwa mfano sisi, mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wahuni wa dunia, wahuni unajua kuna wahuni wa dunia, kuna wahuni wa Afrika, kuna wahuni hapa Tanzania, watu ambao wana mgongano wa maslahi, wanataka wapate wao, wako radhi wapige kopi serikali yetu. Inapigwa kopi ile, mnakuwa tuna serikali hapa, halafu nao wana serikali yao. Hii serikali yao ndio inaamua kila kitu. Sisi huku kwenye serikali yetu tunakuwa wanasesere tu, tunakuwa wanasesere. Huku hawa watu tuwe macho. Ndio maana tunasemaga tuwaombee viongozi wetu na tuombee taifa letu. Halafu tuwe macho, tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuwe wachapakazi na tumtangulize Mungu mbele. Tupinge huu mfumo usitokee hapa Tanzania hata kidogo. Umetokea Kongo, Angola na nchi nyingine nyingi tu nitakutajia ambazo zinajaribu kuchomoka zinarudi nyuma. Wanaangalia chama kama Chama cha Mapinduzi hivi, wanakipiga kopi kile. Kuna vyama, kuna CCMA na CCMB. Sasa hiyo CCMB ndio inaamua kila kitu. Ninyi mlikuwa kwenye CCMA hapa, inakuwa tu kama wanasesere. Tusikubali. Tusikubali. Najua yuko mtu mmoja atasemaje, oh, wewe unaongea sijui. Sasa unataka nifanye nini? Nikae kimya? Wewe vipi rafangu? Sisi wote tunatakiwa tusaidie nchi yetu. Kama wewe unaweza kuandika, andika. Mimi naweza kuongea na kuandika. Namshukuru Mungu, nashukuru Chama cha Mapinduzi, niko bungeni. Na bungeni ninasemaga hizi habari. Lakini kama nimepata fursa ya kufundishana, si ndio tunafundishana? Maana wenzangu ni wabunge wa majimbo. Mimi kule sina interest kabisa. Mimi mbunge wa kitaifa, ndio hii ndio jimbo hii sasa ndio nawaeleza hizi habari. Na mimi ndio nawajibika saa hizi kwa umma. Tumerudi baada ya vikao vya bunge, ndio nawajibika hapa kuwaeleza. Tusipofanya kazi kwelikweli itakuwa mchezo. Na acha ule ujinga wa kusema mimi sipendi siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio kila kitu, ndio wanaamua kuhusu maisha yako. Soma magazeti asubuhi, fuatilia mtandaoni, serikali imefanya nini, kwa nini wamefanya hicho walichofanya, wametoa maelezo ya kutosha, hawajatoa maelezo ya kutosha. Hoji mtandaoni, kwa sababu huwezi kukutana barabarani au uwanja wa mpira tukahojiane, huwezi. Una mbunge wako, mtafute, mweleze kwa nini pesa za 10% za vijana mpaka sasa hivi tumeomba mwezi wa 3 wa 4 hatujapewa. Lazima wakwambie majibu ya kutosheleza. Asiseme mko vikundi vingi, tuambie vikundi vingapi vimekuja hapa, vimeomba pesa kiasi gani, shilingi ngapi zimetolewa na zinatoka tena kipindi kinachofuata shilingi ngapi. Haya ndio maswali ya msingi ya any responsible citizen. Raia yoyote mwenye kuwajibika, a responsible citizen, lazima aulize maswali wakati wote. Anasema unapita mahali umeme hakuna, nauliza kwa nini umeme hakuna saizi? Yaani kwa mfano mimi nyumbani kwangu umeme ukikatika, kwa nini umeme hakuna saizi? Jana ulikatika au katika? Na juzi ulikatika au ulikatika? Kinampigia simu meneja wa TANESCO. Habari yako bwana? Mimi naitwa ndugu Humphrey Polepole. Mbona eneo hili hakuna umeme saizi? Sasa mimi anasema kwa sababu wananijua Polepole. Kiongozi mkuu, huko tunakata sijui miti sijui, kwa hiyo tumezima mara moja. Kwa hiyo umeme utarudi saa ngapi? Utarudi si muda mrefu. Sasa si wewe mtaani kwenu unakata umeme, alafu haupigi simu TANESCO? Piga simu TANESCO. Sasa wale wako wasipokee simu yako au wapokee simu wakujibu vibaya, unarudi kwa mbunge. Mbunge, TANESCO amesema vibaya mimi. Na wauliza habari ya umeme hapa, very serious. Kuna vitu kwenye friji vinaharibika. Tukiwa responsible raia wote namna hii, haki tutapiga hatua. Ukiniuliza mimi kitaaluma nitasema kwanza, mtu huwezi kumnyima uraia. Haki ya kuzaliwa, haki ya uasili wa anakotoka mtu hawezi kunyimwa. Ni haki yake. Hata kama amechukua uraia mwingine, bado yule mtu atasema mimi kwa asili ni Mtanzania. Kwa uasili wa mtu kama sehemu ya uraia, uasili wa mtu ni haki ya mtu na huwezi kumnyima. Sasa ziko models nyingi za namna ambavyo wale ambao wameacha kuwa raia wa nchi fulani wanaweza wakapata nafasi ya kuendelea kunufaika na fursa ambazo huenda raia wale waliobaki na uraia wanazipata, na ili kutoa nafasi kwa raia ambao wamekwenda ng'ambo, wana fursa, wanatamani, wana mahaba ya kurudi nyumbani na mapenzi makubwa kwa nchi yao, wanaweza wakapata ile nafasi ya uasili wao kurudi nyumbani bila vikwazo vyovyote. Mfano mizuri ni kama nchi ya India. India kuna kitu kinaitwa OCI. OCI inasimama kwa maneno Overseas Citizens of India. Ukiwa una OCI status, Overseas Citizen of India, OCI status, unaweza kuwa wewe ni raia wa Canada, raia wa Mexico, raia wa Marekani, lakini ukiwa na OCI au ni raia wa Tanzania, ukiwa na OCI status unaweza kwenda India wakati wowote, ukapata fursa mbalimbali kule India, usiulizwe visa, usiulizwe kwa nini unaingia saizi na vitu kama hivyo. Hapa Tanzania imekuwepo mijadala, na ili nisiwe preemptive ya mchakato ambao umeshaanzishwa na serikali, ninachokijua tu kwamba iko fursa ya kuweka masharti ya namna fulani ya kuwezesha watu walioacha uraia wa Tanzania na kuchukua uraia mwingine waweze kuwa na fursa na nafuu na aina fulani ya haki ambazo wanaweza kuzitumia kurudi hapa, wakapata fursa hapa, wakawekeza hapa, wakajenga nyumba, wakaishi maisha, na ilhali wana uraia wa nchi nyingine, na hapa wakapewa namna fulani ya status, nikitumia lugha ya Kiingereza, namna fulani ya status kwa ambayo msingi wake ni uasili wao. Mbili, baada ya kipindi hiki matangazo haya yatabaki katika ukurasa wangu wa YouTube ambao ni www.youtube.com/h POLEPOLE. Karibu sana kusubscribe katika YouTube channel yangu, lakini pia kufuatilia shule ya uongozi katika channel hiyo ya YouTube yangu mwenyewe. Na nitoe rai hapa, wako wadau wengi ambao wanarusha matangazo haya kwa kujitolea. Ninawashukuru sana, asanteni kwa uzalendo wenu mkubwa kuipeleka shule ya uongozi mbele zaidi. Lakini pia wakati mwingine wako wengine ambao huwa wanakata vipande kwa kulingana na wamependa maudhui yepi na wanarusha katika mitandao yao mbalimbali. Rai yangu na ombi langu kwenu, mnapoweka zile vichwa vya habari, basi mweke vichwa vya habari vya kweli, kwa sababu wakati mwingine mnanisababishia matatizo na viongozi wangu. Wakati mwingine unaandika likichwa la habari la kutisha, kumbe maskini ya Mungu mimi sikuongea maneno hayo. Basi kama unanipenda, unaniheshimu, weka kichwa cha habari hata katika mtandao wako wowote, iwe YouTube, iwe Facebook, iwe wapi, andika kichwa cha habari ambacho kina akisi ukweli wa kile ambacho nilikuwa nakisema. Kuhusu barakoa katika mwendo kasi kule bungeni, mimi nimepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi, na dhamana hiyo nimeipata kupitia kwa Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mwenyekiti wa Tume ya Kudumu ya Bunge inayohusika na utawala na serikali za mtaa. Mwendo kasi kwa maana ya usafiri ule uko chini ya usimamizi wa kamati hiyo kama jicho la bunge kuisimamia serikali. Nimelipokea na nitakwenda kuliwasilisha. Nitasema na waziri wetu wa TAMISEMI, lakini pia nitawatafuta watu wa Wizara ya Afya. Nimelisikia mahali pengi watu wakilalamika kuhusu ulazimishwa au ulazima wa kuvaa barakoa unapoingia katika usafiri huu wa mwendo kasi. Sasa yako mazingira ambayo watu wengine hawawezi kuvaa barakoa. Je, tunawanyima haki ya usafiri? Mimi nitakwambia hapana, hawapaswi kunyimwa haki ya usafiri. Mtu mwenye pumu hawezi kuvaa barakoa. Je, pale wanapopita kwenye basi ya mwendo kasi kuna mtaalamu wa kuthibitisha huyu ni pumu, huyu si pumu, ili huyu asivae barakoa, huyu avae? Mtu mwenye matatizo ya moyo, ana matatizo ya kupumua, hatakiwi kuvaa barakoa. Mtu mwenye ugonjwa wa moyo, anakitembea kidogo amechoka, hatakiwi kuvaa barakoa. Je, tutawanyima hawa haki ya usafiri? Mimi nadhani serikali yetu ni sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Tulitazame jambo hili kwa jicho jema kabisa, tukiendelea kujenga imani na kujiamini kabisa, lakini tusije tukaanza kuwanyima haki watu wetu kwa sababu ya masharti ambayo yamewekwa magumu na hayatekelezeki na yanaweza kuwa yanasogelea kuvunja haki za baadhi ya watu wetu. Kuhusu lishe bora, ndugu yangu kutoka Norway amekimbia kutoka Ufaransa na kutia moyo na kuombea kwa Mungu aendelee kukupatia wepesi. Nina hakika hili jambo tutashinda. Nina hakika hili jambo Tutashinda na tutasimuliana namna ambavyo tumelishinda. Kwa hiyo wewe endelea kupambana. Nimefurahi sana hoja yako kuhusu lishe bora. Ni kweli kabisa, hata mimi umekuwa msimamo wangu kwamba bado serikali za Afrika zinapaswa kusimamia lishe bora kama sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Na hapa mkononi mwangu ninalo chapisho la kitaalamu inaitwa International Journal of General Medicine. International Journal of General Medicine. Chapisho hili limechapishwa tarehe 8 Septemba mwaka 2021, International Journal of General Medicine mwaka 2021, na nambari zake za usajili ziko hapo. Na hili chapisho ni matokeo ya utafiti umefanyika hapa Tanzania. Nadhani huu utakuwa utafiti wa mwanzo kabisa hapa Tanzania kuhusu masuala. Nafikiri utakuwa utafiti wa mwanzo na wa hivi karibuni, wa hivi karibuni kuhusu mambo ya corona, na unasema factors associated with mortality among hospitalized adults with COVID-19 pneumonia at a private tertiary hospital in Tanzania, a retrospective cohort study. Hawa waliofanya utafiti huu ni wataalamu wa afya. Hapa tunao madaktari wanaoita ni internal, wale ambao wamebobea kwenye udaktari wa jumla, internal medicine, kutoka the Aga Khan Hospital Dar es Salaam Tanzania na Aga Khan University Medical College Dar es Salaam Tanzania. Lakini tuna watu ambao wamesomea family medicine, the Aga Khan Hospital Dar es Salaam Tanzania na the Aga Khan University Medical College East Africa Dar es Salaam Tanzania. Kuna watu ambao wamebobea katika infectious diseases and internal medicine, the Aga Khan University Medical College Nairobi Kenya. Pulmonology and internal medicine, kama nimekosea kutamka hiyo mtanisamehe, kutoka Texas A&M University, Texas A&M College Station, Texas kule Marekani. Lakini pia wako watu wamesoma kuhusu population health kutoka Aga Khan University Medical College East Africa Nairobi Kenya. Sitataka kusoma chapisho hili lote, lakini nimelisoma chapisho, lina peji 10, limechapishwa tayari. Kwa hili ni this is a medical journal, ni waraka ambao unaweza ukaurejea rasmi kabisa kwa mujibu wa sheria zetu. Naenda kwenye conclusion. Kwenye conclusion wanasema kitu kimoja ambacho nimekiona hapa ambacho ni muhimu sana. Anasema this is the first and the largest study done in Tanzania of hospitalized COVID-19 patients, kwamba hili chapisho ama huu utafiti ni wa kwanza na mkubwa kufanyika Tanzania kwa wagonjwa ambao wamefikishwa hospitalini na kulazwa wanaumwa corona. This study not only provides a comprehensive assessment of the clinical spectrum of COVID-19 patients admitted to our specific urban setting, but also highlights the factors associated with increased risk of mortality among our cohort. Anasema utafiti huu sio tu umetupatia wanasema tathmini pana ya kitabibu kuhusu mambo ya corona na wagonjwa wake ambao wamekuwa wakifika katika vituo mbalimbali, nafikiri vya watu wa Aga Khan, lakini pia inaonesha sababu zinazohusiana na kuongezeka kwa hatari ya kifo kwa wale ambao wamepata maambukizi ya corona. Anasema we found that the in-hospital mortality was lower compared to the average mortality reported in Africa. Anasema vifo vinavyopatikana kwa watu waliofika hospitali hapa Tanzania viko chini ukilinganisha na vifo vinavyopatikana katika nchi zingine bara la Afrika. Kwa tatizo letu hapa sio kubwa kama ambavyo nchi zingine za Afrika tatizo hilo lipo. Anaendelea kusema more importantly, age, obesity, severe forms of the disease and admission to ICU and HDU were factors strongly associated with increased risk of mortality. Anasema umri, kwa maana umri itakuwa umri mkubwa hapa, obesity. Nitaka kusema haya mambo mawili. Obesity Ni kuwa yani uzito uliozidi. Uzito uliozidi unakuja na complications nyingi. Unakuletea kisukari, unaweza kuletea ugonjwa wa moyo, unaweza ukapata mambo ya macholesterol na mambo yote hayo mbalimbali. Rai yangu, na ninaisema hii kwa unyenyekevu mkubwa, hili chapisho ni rasmi, limechapishwa tarehe 8 Septemba, ni very latest, ni very comprehensive. Ninachoomba tutoe elimu kwa watu wetu kuhusu chakula lishe, tiba mbadala, mazoezi, kula kwa afya. Watu wasigonge chips mayai kila siku, sio nzuri kwa afya yako. Watu wazingatie chakula bora, na kwa maana hiyo hawa ndugu zetu wanatuonyesha obesity. Ukiwa na uzito umezidi, alafu corona hiyo ikaja, itakusumbua. Fanya mazoezi, kula chakula bora, na naomba kwa unyenyekevu mkubwa vyombo vya habari kote nchini Tanzania mzingatie hili kama mnapenda kuwasaidia watu wetu wa Tanzania. Mimi nitaendelea kusema hivi na kwa unyenyekevu mkubwa, nina imani mmenielewa. Asanteni, tumefika mwisho wa kipindi chetu Shule ya Uongozi, na mimi ndugu yenu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.